Familia inakuwa kwa sababu sisi wote ni Watanzania, lakini kwenye pichi tuonyeshe uwezo wa mpira uchezwe, tusionyeshe kusema familia tukaingia na uwanjani tukafanya mambo ya familia kwamba ukapunguza wachezaji ili upate favor ya kucheza. Familia iwe nje ya uwanja, ndani ya uwanja tukashindane wanaume 11, mwenye uwezo apate kushinda. Kiwango bora sana leo Faisal Salum kawavuruga pale katikati, umeona katika ubora ule, sio kusema kwa ajili ya familia, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Hao wanaoongea namna hiyo wamezoeleka milio, acha waendelee kutoa milio kwa sababu ndo huruka yao waliozoea. Lakini mimi nakubali na wapongeza Azam, wameonyesha kiwango bora. Tuendelee na marathon, ligi ni marathon. Kwa hiyo kwa hilo good luck. Asante Yanga. Kwa hiyo sisi wote ni ndugu. Tunaposema Azam ni ndugu ni kweli, lakini kwenye pichi unaona hatuna undugu. Mpira unawekwa lakini mechi inaisha, tunasalimiana. Unaona hapo umenikuta anakula koni za Azam. Bakhresa anazalisha. Sina ugomvi kwa sababu ni ndugu. Tumeshamaliza game, maisha yanaendelea. Maisha ya ugomvi hayapo. Hata leo watu wa Yanga nilikuwa nawaambia, leo mnahojiwa, mko huru, mnaongea mnavyotaka, mnaponda, mnaongea, mko fair, ni mpira. Lakini ikiwa kwenu nyinyi mmempiga Dr. Mo hapa, mpira hautaki hivyo, tuisi fair, tukubaliane na matokeo. Hata huyo naye alipata sare, amejiandaa, anatakiwa kupambana. Simba sio kila mara anatakiwa kushinda. Hata wanaolaumu wanaponda, nadhani ni ugeni kwenye mpira, lakini ukiwa mtu wa spoti unakubaliana naye aliyepambana, unampongeza nani Zidane Sereri, nafasi ile kwenye shimo moja amepata nafasi, kaingia kipindi cha pili, kamkimbiza Mohamed Hussein, kascore. Kwa hiyo kama amescore unampongeza, kwani usimpongeze? Amepambana, amepata matokeo. Kwa hiyo namna mpira ulivyo ndivyo ulivyo, mpira hutaki kuwa wadui.
Wengi wamezungumzia ile kauli ya Ahmed Ally, wanazungumzia kwamba Azam ni kama nzi, ndio maana imewaponza leo ikachukua sare.
Sasa unapozungumza hivyo jiulize kwa nini amepata sare hapa anashangilia. Unaona ni ambavyo yeye kiwango chake na Simba ni mbingu na ardhi. Unaona kabisa ambavyo mtu ambaye bado ni mtoto kwetu sisi. Kwa hiyo kuongea maneno yale ni kama alikuwa ananogesha tu mechi, lakini hakuwa anamaanisha, kwa sababu baada ya hapo aliwaomba radhi. Lakini ujiulize kati ya sisi na wao, kwa nini wao wameshangilia sare? Ameshangilia sare kwa sababu anaona amepambana na Giant na yeye bado anajitafuta. Na ndio maana sisi kutoka sare tunaona kama Azam ameshinda. Kwa hiyo tofauti wa sisi na wao bado uko pale pale, hawezi kukwepa. Simba ni Giant, hawezi kulingana na Azam.
Kwa matokeo haya Young Africans anafunguka kwa njia gani?
Hiyo ni furaha. Hata sisi, hata wao walivyotoka na JKT na sisi tulifurahi kwa sababu ndio game zilivyo. Yaani huwezi kumnyima mtu furaha. Wewe wakati unasikitika, mwenzio anafanya sherehe. Unaona kutakuwa na msiba, muuza majeneza anafurahi, muuza sanda anafurahi, anayekodisha gari kwa ajili ya kubeba maiti anafurahi. Kwa hiyo ni pati yake, acha furahi. Lakini tunamwambia ajiandae, asije akafurahi ukawa ndio ubingwa wake hapa. Maana tarehe 8 tunamsaka huko mbele akashangilia mechi hii ikawa ndio mechi yake ya ubingwa. Ajiandae tarehe 8 tunamtafuta. Kupoteza kwa Azam inawezekana kunaongeza hasira zaidi, tunamuingiza Fadlu Davids kwenye chumba cha mazoezi akajipange kwa ajili ya kumtafuta yeye. Kwa hiyo afurahi, lakini ajipange, sio kufurahi tu mwisho akajisahau. Tarehe 8 tunamtafuta, maana tuna hasira.
Anasema Ikangalombo yupo chuma pale tarehe 8.
Hadithi hizo wachezaji wenyewe wameshakuwa walevi wachovu wote wale. Mechi kipindi cha pili na Mashujaa unaona mpaka si bahasha zimekubalika na wanakuja kushinda goli 5. Yanga wako hivyo zaidi ya kuandaliwa. Mechi wanaandaliwa. Sisi tunapiga game tough, tunapata matokeo yaliyo stahiki.
Leo unamwachia mtani njia nyepesi ya yeye kwenda kuwa bingwa msimu huu.
Hana njia nyepesi kwa sababu tarehe 8 tunakutana naye. Hana njia nyepesi kwa sababu tarehe 8 tunakutana naye. Kwa hiyo tunaweza tarehe 8 kushinda, tunakaa juu kama kawaida. Kwa hiyo hapa mechi ya Simba kwa kama viongozi, wachezaji, sisi kama mashabiki ni kwa sababu iliyopita, tusubiri mechi ijayo ya Yanga tushinde, tuende kukaa kileleni. Yeah.
Huoni baada ya matokeo ya mechi ya Yanga ndio inazidi kuwa kuifanya iwe mechi ngumu zaidi?
Itakuwa mechi nzuri kwetu kwa sababu hakuna cha kupoteza. Tushajua tulijikwaa wapi, ilibidi tukaangukia wapi. Kwa hiyo tunajua basi tulijikwaa hapa, tunaenda kuangukia hapa. Kwa hiyo mechi ya Yanga itakuwa mechi ya kujipozea sisi machungu na mechi ya kuongeza ligi moja kwa moja. Yeah.
Azam leo kwenye mlikuwa na matumaini ya ushindi, japo pia wao
Azam hajatuzidi, ila simu ya leo tumecheza mistake, mabeki wa leo wamecheza mistake kwa sababu ile la kwanza wanapiga pasi, yani ubovu wa mabeki sisi wana force kupiga pasi nyuma. Yaani wanakuwa wanajizuka sana kule nyuma. Mwisho wa siku goli la kwanza pasi za nyuma, goli la pili ubovu wa kujisahau, kuangalia pembeni kuna nani huku kuna nani. Mwisho wa siku mnachukua mpira na kimbia na kufunga 2-2. Kwa yote kwa yote matokeo sare. Pressure kidogo hivi kwa sababu hapa nilipo kidogo hata mkojo umenitoka. Maana yake nilitoka mkojo. Ile goli la pili yani nilipomonyea kishenzi pale mkojo umenitoka. Yaani hapa najikaza kiume tu dada yangu, najikaza kiume lakini mkojo umenitoka. Nilikwambia hapa mkojo sasa nitoka. Ile goli la pili naingia mkojo umenitoka sababu niangalia dakika zile na goli linavyofungwa mpaka kutenda kwa goli la tatu nikaona kazi itakuwa ngumu. Kwa sababu hata mwanangu mzuri kidogo mpaka kwa goli la tatu itakuwa mtihani. Kwa hiyo hapa na matatizo ndugu yangu.
Pengine baadhi ya makosa ya safu ya ulinzi yaliyotokea yametokana na baada ya Che Malone kushindwa kuendelea na mchezo.
Hamna hata kama ni Che Malone, kwa sababu Che Malone ndio ubingwa kupiga pasi za nyuma. Yeye ndio yeye Fabrice Ngoma ni watu ambao wanapenda kupiga pasi za nyuma. Hata kama kwa yeye tungefungwa tu. Kwa goli la kwanza tungefungwa yeye yuko. Kwa hiyo swala kufungwa tunafungwa tu. Nitoka mistake mbili mbili haina jinsi. Tuangalie mengine tena yajayo.